Guys, hamjamboni wapenzi wa bunge, karibuni tena kwenye The Original East Media. Kama kawaida, mimi ni Kawi, na kama huja subscribe kwenye channel yetu, basi nakuomba maana usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili upate habari moto moto punde tu zinapotufikia sisi. Manake Sarah, she's always on her toes 24 hours, anawatafutia chai ama tea yenye kunoga. Haya basi, sasa kwa siku ya leo nataka nimuongelee nani? Nataka nimuongelee Zari. In short, maybe a little bit pia au baby mama wengine wa Diamond, but the main topic today is Zarithebosslady. So what happened last week, or what happened over the weekend? Like we saw T aliingia Dar, and she's still in Dar. So like we all expected that Zari atareact ama hiki kitu kitamuuma Zari sana. It did, kama kawaida. Anyway, it's not something new. We knew that this thing is going to pain Zari because like we all know, Zari believes yeye ndio ako na rights over Diamond. The others have no right over Diamond. Like if we all remember, kitambo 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 zaidi, Zari alikuwa yupo tayari Diamond akuwe nao michepuko, lakini she should be the number one. Yani mwenye yuko public ni yeye, but hao wengine Diamond anaweza akakuwa anachepuka nje, anakuwa na michepuko zake, lakini Zari ndo number one. African beauty number one. So what happened? T aliingia Dar, and kama hatujasahau, some months ago ama a month ago, I don't know, Zari pia na yeye alikuwa yuko Dar. She brought the kids to see their dad. The same thing Tanasha did. So Tanasha went to Dar, brought her son to see the dad. But anyway, probably Zari didn't expect that T ataland nyumbani kwa Diamond because like we all remember, pia T also said, anyway, T said so many things to Tanasha. Alisema maneno mengi sana pia, like alisema hiyo familia ni wachawi, sijui nini, yani so many things alisema. Anyway, but when you are annoyed, wanawake tukiwa tumekasirika, we can say so many things, eh? So na pia T alisema yeye hata kanyaga huko, lakini amekanyaga. Anyway, all in all, so venye T ameland kwa Diamond, yani Diamond amempokelea T like they are still together, yani like they wako couple. It's not like co-parenting. The kind of bond we saw is like somebody, it's like people who are together, yani kama watu wana date, eh? Ukaribu wake na Tanasha ulikuwa ni tofauti kabisa na ukaribu wake na Zari wakati Zari alikuwa, like you could see between Diamond and Zari there was a gap, eh? Yani hata wakitembea, yani ulikuwa unaona kabisa Diamond is like anatembea na shangazi yake mkubwa. So there was this kind of respect, Kulikuwa kuna hii respect iko kati ya Zari na Diamond, eh? And I believe probably you could see that Diamond wasn't feeling comfortable. You could see it was like kind of keeping himself busy with his kids, but even he was more busy with Tiffah actually. So but kwa position ya Tanasha it's something different yani, eh? Unaona amechukua mavideo, anatembea, anamshika mkono, yani hata kule kudansi, yani anapapasa kila mahali, kama ni tako ananyak, anakumbatia, yani it's like mtu na mchumba wake, yani it's like they never, nothing ever happened, eh? Unaelewa? So all these things Zari ameziona, zimemuuma mwenzetu, zimemuuma. Na kama kawaida Zari anajua kupanic. Like we all know, Zari anajua kupanic.
So what did she do? Nasikia Zari kamunfollow Mama Dangote. I'm not sure, I mean, I didn't go to confirm if it's true. But I had people, actually people were sending screenshots. Pia nimezitumia screenshots kwa akaunti yangu kwamba Zari amemunfollow Mama Dangote. I didn't go to confirm anyway because it's childish.
Na basi wapenzi wa Bunge, kama mnavyoona Zari tayari ni kama kashamu unfollow Esma pia pamoja na Diamond Platnumz. Sasa naomba mniambie, hii ni tabia gani kweli? Hii si ni tabia ya mtoto wa miaka 16 jamani.